Hao amenunua kipa kutoka Raja Casablanca.
Nani?
Huyu sio kipa hatumjui yule kipa Mwarabu yule. Huyo ametakuwa amemnunua Casablanca yule.
Hakuna shetani nilichoambia hii mechi lazima mfungwe, hata kujitetea. Nilichoambia yuko uwanjani.
Sasa ngoja kwanza, unajua ni nini? Hao wamekodi, hata tuyaona mafensa, sisi tumeona wachezaji. Hao wameenda kukodi wachezaji.
Hatujakodi.
Hii mechi ni ya mafensa. Ila Mzaramo, nataka nitoe ni sari. Nilikuwa naomba Mzaramo tumnunue huyu. Mzaramo pale kati anapaweza. Mimi naona kama lina mafuta kumbe linacheza mpira li Mzaramo. Mwanangu huyu tunataka tumnunue huyu.
Ipi siri ya ushindi wa Simba? Umeuona Simba mwazidi sehemu gani?
Wametufunga, lakini sasa hiyo faulu iliyotoka watakuwa wameongea na refa hawa. Mimi naona wamefunga, lakini sasa ngoja tujipange. Sisi mafesa wa Yanga tuko vizuri, lakini inaweza ikawa labda Yanga tumewachia kidogo, labda wenyewe wasuuze kwa kuwa jezi shilingi 12,000.
Wewe ulisema utampiga mara 7 mfululizo, utajumlisha na yale ambao walikuwa wanafanya wachezaji wako, lakini imekuwa kinyume. Pengine wachezaji wako walikufurahisha sehemu gani?
Wamefurahisha kweli, wamekaba pale, naona fresh. Wamefunga tu bahati mbaya. Na wamefunga bahati ile nilikuwa naomba wasinikate kichwa bwana. Naomba nimsamee washabiki wa Simba. Msinikate kichwa afu msikalie kama kigoda. William anisamee. Huu ni utani wa jadi mwanangu. Ila kwanza, ila game ijayo tutawaweka tu.
Mtaweka tu.
Mimi nataka niongee uongozi wa Feso wa Simba. Huyu Mzaramo tumnunue. Mzaramo situmuone kitambi. Huyu Mzaramo anacheza mpira mwanangu. Pale kati anapaweza yuko vizuri. Na hisi yule atakuwa ni Aucho kamfundisha mpira. Aucho atakuwa amemfundisha Mzaramo.
Kwa umeshamkubali Mzaramo?
Amin, tunamnunua, hawezi kukaa kule. Yule lazima tumnunue Mzaramo.
Una hela ya kumchukua Mzaramo?
Sasa tumemwambia akasema milioni 5 na laki 2, laki 5 na milioni 2. Tunamnunua yule.
Umemwona ndugu yako pacha Simba?
Huyu hapa chana naye huyu bwana leo kafurahi.
Bwana wewe hawa bwana wanaongea sana mpira hawana, na sisi tuambie tu. Umeona kitu tulichowafanya leo. Kwa hiyo sasa tumeonyesha ile tumekata ile nuksi ile gundu. Umeelewa? Sisi tukisema hawa wanabebwa huwa tunamaanisha. Umeona leo walivyocheza leo? Umeona mpira tulivyowapigia? Mzaramo dimba la kati alivyomchukua mtu wa kwanza anamchukua wa pili anavyoenda. Angalia goli aliyopiga Tobi ile. What a player. Tobi what a player. Huyu Tobi tutamfikiria tumwanzishe kikosi cha kwanza.
Tobias.
Ile nafasi ya Mutale ile acheze Tobi. Umeelewa? Unaweza kuona bwana leo Yanga tumwanyanyasa watakavyo, wamesusa sana. Sisi tunawaambia tu mpira unachezwa uwanjani sio mdomoni. Hao wanategemea uchawi tu waloge nini, lakini umeona sasa mpira tulivyowapigia. Mmepigia mpira safi, magoli ya lali safi kabisa. Umeelewa? Kwa hiyo hawa bwana si tuambie tu leo hii walale na wameze Panado au dawa yote kupoza maumivu walale. Kwa sababu gani? Tunavyoambia sisi mashabiki tuna uwezo mkubwa wa mpira, huwa tunamaanisha sisi tunapiga mpira mwingi.
Ubora ulikuwa wapi wa Simba?
Umeelewa?
Ubora ulikuwa wapi wa Simba Sport Club leo?
Ubora si unaona wenyewe kiungo tulivyokikamata. Kiungo ukija midfield ya pembeni Tobi, ukija Mzaramo, ukija pembeni huku usimuona tunafanya tunavyotaka sisi. Tumewadhibiti kila idara shehe wangu. Yaani hawa jamaa ilikuwa leo tuwafunge 5.
Wanasingizia golikipa mmemtoa Ulaya, golikipa mmemtoa Ulaya.
Hawa bwana ujue hawa ishi lawama. Hawa bwana hata kama tungewafunga goli 6 bado yani wao ni watu wa kulalamika tu. Hawa wanategemea sana kubebwa. Mimi nawaambia kila siku Yanga hawana ubora wote. Leo hii mmejidhihirishia. Kuna namna fulani waga wanatuwini. Umeelewa? Lakini unaona sasa tulichowafanyia leo ni aibu shehe wangu.
Ile faulu aina gani? Mbona kama mpiga Cristiano Ronaldo pale?
Bwana ile faulo kwanza mimi nakwambia huyo mchezaji yoyote ambao unamtegemea mchezaji wao hawezi kupiga ile faulo. What a player Fabi. What a player. Umeona? Ile faulo kwanza anatakiwa mtafutie mchezaji ambaye yuko very professional kama Fabi ndio atakufungia. Umeelewa? Leo jinsi gani mpira unapochezwa.
Lakini Bonanza ilipacha.
Bonanza of course, lakini tumeonyesha na wao wamecheza. Mpaka Ally Kamwe kacheza kaishiwa power. Ameishiwa power. Tumeonyesha jinsi gani tunavyocheza mpira. Mimi nikwambie tu brother, this is Simba. This is Simba. Simba tuna uwezo mkubwa. Tulichokifanya hiki ndio muendelezo, ndio tumeamka. Ile nuksi ile gundu ndio tumeiondoa kabisa.
Kama wewe gundu mmeliondoa.
Yeah. Tumeondoa gundu.
Lakini leo tumeona mashabiki wa Azam wamekaa upande gani Azam FC?
Yaani Azam watachagua wenyewe. Umeelewa? Azam akiamua kuwa na wewe shoga yake, shauri yake. Akiamua kuwa na sisi atajua wenyewe. Sisi ili mradi wao wanamuita si jasusi, sio wanamuita nani, tumemtia mfukoni. Huyo Ally Kamwe mwenyewe amecheza leo kaishiwa power. Kwa so far this is Simba. This is Simba brother. Kila mwana Simba leo na imani atalala kesho mpaka saa 4.
Kwa hiyo maneno yote yameshakata, kama mlikuwa mnalaumu nyingi sana, lawama zote zimeshakata kwa sababu leo umepata ushindi.
Tumeonyesha wachezaji kwamba sisi tuna uwezo wa kiasi gani. Kwa sababu tunapomwambia Mutale unapopiga faulo Fabio kamuonyesha. Tobi, umeelewa? Unaweza kuona kwamba tumeonyesha mpira unachezwa vipi.
Hii ndio Simba brother. Unapozungumzia Simba ndio hii tunajua sisi.
Shukrani sana kaka.
Mashabiki leo wametuheshimisha.
Shukrani sana kaka.
Safi sana.